Many people doubted the Lord. Many people doubted the messenger of the Lord.
Yes.
All of you who doubted the messenger of the Lord will be punished and will have to do the sacrifice of 5555. You will have to stand by that sacrifice, or else you will face the wrath of the Lord.
Hey.
Sasa sikia.
Ooh.
Sasa sikia. Umeniambia beshti amesema ameenda emergency, emergency gani?
Ameenda emergency kwao.
Ameenda kwao. Alituambia asubuhi leo hatakuwa. Ataenda kwao kidogo.
Kwani kulikuwa ni mbona mimi hajaniambia?
Hakukupigia simu?
Hajanipigia?
Alituambia tu mimi alikuwa ameniambia nikuambie. Leo hakuwa.
Leo hatakuwa.
Lakini bado alisema bado ataendelea kuomba.
Oh, sema bado bora tuendelee kuomba. Unaona kama last time alienda hivyo kwao, kitu ikamfanyikia huko venye alienda na yule mtu alikuwa kwa.
Eh.
Sasa hii tu kitu isimfanyikie. Kitu isimfanyikie. Mungu amzingire na Mungu azingire hiyo barabara. Hiyo barabara anapita, Mungu naomba wakatishie.
But ilikuwa mapema.
Shetani asiweze kumtazama na asiweze kumuona.
Juu anaweza huyu shetani anaweza muona akiwa peke yake sasa aone saa time ya kunini.
Hey.
Eh.
Lakini leo haya mpati hiyo nayo hapana.
Kufika naye alifika salama. Mimi alinipigia simu akaniambia nimeshafika, niko salama, nimefika poa.
Oh, mimi alinipigia tu asubuhi.
Oh, kama hao alikuwa
Mimi alinipigia tu asubuhi mimi akienda eh.
venye alikuwa ameshaenda.
Alienda, mimi niko gari nimeenda, ambia Sean leo sitapatikana. Nimepata emergency nyumbani. Lakini anaweza rudi leo.
Kwani jana hakulala kwako?
Eh?
Hakulala, mkulala naye jana.
Si alienda safari jana, sikuwa nyumbani.
Nauliza. Si jana niliacha mkusi.
Tumeachana tukaenda jana jioni. Kwao ni mbali, wanachukua gari usiku wanafika asubuhi.
So ile tu vile tu tuliachana ndio pia alienda.
Leo akaenda akanini akapigiwa simu, kupigiwa simu akaambiwa aende. Sasa tunaona akaanza safari. Sasa akanipigia simu akaniambia sasa hivi nimepanda gari nikae. So ile sasa alifika, sasa aliniambia huyu nimefika.
Oh.
Eh, Jumia aliniambia asubuhi.
Unajua nilikuwa amesema leo anaweza kuja
Hiyo haina shida.
Kwao ni mbali. Kwao ile gari anafika asubuhi.
Wapi kwao? Eh.
Kwani huko ni mbali.
Eh, anafanya gari usiku, anafika asubuhi.
Eh. Eh.
Gari ya usiku.
Hey, sasa kwanza hata kabla tujaongea mambo ya beshte.
Ah,
Unajua mimi kuna kitu inanisumbua kichwa.
Gani?
Ule mtu alikuja jana.
Eh.
Ni malaika ama ni mtu wa Vishka? Unajua sasa hiyo ndio kitu inanisumbua kichwa mpaka sasa.
Hadi nishangaa mimi sijaiona mwanamke.
Hadi tulikuwa tunataka kukuuliza. Ule ni malaika kweli?
Mimi sijaiona mwanamke, mimi sijaiona.
Eh?
Watu wanakuja kutokea shop, sijaiona mwanamke.
Sisi tunasikia sauti ya wanaume.
Eh.
Lakini unajua iko siku nyuma nyuma huku.
Mimi nilienda tu nikafikiria, ule hakuwa malaika. Nikasema leo nitamuuliza. Ule eh.
Lakini mimi nikiangalia, mimi naona anaweza kuwa alikuwa malaika.
Na mbona alikuwa na nywele wazi? Malaika si huwa anakuja eh.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo. Anaweza kuwa malaika.
Malaika kujanga tu na nywele hivyo.
Kama imesema ni siku 5, hata tuone kama ni ukweli, tutajua ni ukweli. Sasa tunaongea na mtu tunaongea.
Eh, Mungu lazima atanijibu.
Eh, atakwambia kama ni malaika atakwambia. Eh, wewe unajua atakwambia.
Mimi najua malaika anavanga anafunganga kitambaa ya white, anakuanga na white. Na ule alikuwa tu na nywele hivyo.
Sasa si unajua Mungu anaweza kuwa alishukisha malaika na njia nyingine.
Oh.
Eh.
Hadi saa hii Mungu anaweza kuja na nini ya mtu akona uchafu, mtu chokora, ndio wewe useme kama ni mtu.
Eh.
Wewe
Eh.
Unaona?
mfukuze.
Kama wale watu walifukuza Mungu akifikiria ni si Mungu. Ah, yes, ni Jesus.
Eh.
Alikuwa Jesus. Walimfukuza wakifikiria ni chokora, lakini hakuwa chokora.
Mm.
Alikuwa Mungu.
Mm. Enyewe inaweza kuwa kweli, maybe Mungu alimtuma na njia ingine ndio tusiamini.
Mungu anashukishanga mtu na njia mingi sana. Yaani anaweza mshukisha akiwa kitu mbaya, yaani kitu pendi kama mkuru amezeeka, ana kitu yaani nguo ni chafu, yaani wewe
Hana uwezo.
Eh.
unaona tu mtu chafu, lakini huyu mtu ametumwa na Mungu.
So huyu alikuja jana inaweza kuwa ni malaika.
Kumbuka ule mama alipea Yesu Jesus maji.
Eh.
Unaona?
Samaria mwema.
Huyo.
Mm.
Sasa unaona? Mungu anaweza kuwa ametuma mtu. Kwa hivyo hivyo tu unaona mtu amekuja ufikirie ati unaweza kujaji. Kwani ako amefunika nywele, pengine ako amefanya nini? Anaweza kuwa ni malaika, mseme hivyo.
Na sisi tunaanza kusema hapa oh.
Yeah.
Anaweza kuwa si malaika sijui nini, si nini.
Mm.
Hata Mungu akikwambia Sean kama ni yeye ni malaika ni sawa.
Mm.
Kama si malaika tutaomba, sisi tunaombanga.
Utajua tu, utajua. Utajua kama ni malaika.
Kama yenye tumeomba, unajua mimi nimeomba, lakini naomba, lakini nasikia roho yangu ni nyepesi. Nasikia vizuri, lakini sasa sijui ni akili ama ni flesh. Unajua pia hii flesh inakuanga na mambo mengi. Unaona? Because spirit, nasikia spirit yangu iko sawa, lakini flesh inaniambia ah ah. Unaona? Inanipatia doubts.
Kwa nini?
Na mimi sitaki doubts. Juu mimi najua Mungu hawezi tuma mtu na kuja na ripoti. Utapata huyo ama ni malaika wa Mungu, Mungu amemtuma ndiye aone pale level yetu ya imani iko.
Imefika.
Mimi niko na imani hiyo. Unasikia nakwambia aje, usimjaji juu hakuwa amefunguka nywele. Mungu anatumanga mtu na njia mingi.
Inaweza kuwa hivyo.
Yaani Mungu anatumanga mtu akili. Sio sivyo?
Si ndio?
Unakumbuka huyu nani alienda kufanya sacrifice, akaambia nenda mtoto wake. Hiyo ni anakupima nini? Anakupima anaona kama uko chojo. Kama uko na imani, kama una imani. Sasa anaweza kuwa anatupima na kama tunaweza kuwa tunapima imani. Tuone kama uko na imani kwa Yesu na una imani. Sawa? Msema si nini, si huyo malaika.
Si malaika.
Msema ni si malaika. Hiyo kitu ya kusema si acha tuani tu kwa akili yenu kabisa.
Sasa hiyo tuwachane nayo.
Muone na hiyo si kabisa, inaweza kuwa ni malaika. Inaweza usema ati si. Sema inaweza, useme hivyo.
Tusiseme si.
Si toa kabisa.
Tutoe. Tuseme inaweza kuwa ni malaika.
Inaweza. Hiyo tu hiyo inaeleweka. Wewe ni uko 50 50, uko sure.
Uko sure.
Umeelewa? Mseme hivyo. Mtu asitoke tu aseme ati mwambie mwana msikutano tu. Mimi natoka mbinguni bana. Mimi niliona tu ni malaika bana.
Juu alijua aje tunafaa tuende mlimani.
Alafu utake kujua ni malaika. Kwa nini ile huyo alimpoint alitoroka?
By the way.
Kama si mtu wa Mungu.
Juu nani alimvishika alimuona akakimbia.
Alipoona akatoroka, alitoroka kwa nini?
Ukweli. Sasa wewe ndio umempata.
Haisikuwa ati si malaika. Hakuna the way shetani anaweza
Juu jana ukiangalia Vishka ametuweka hapa na kazi ya kuzunguka.
Biska alipotea
Unaona? Yeye akashuka.
Akashuka.
Alafu ameshuka.
Venye Vishka alimuona,
akapotea. Yaani sio tu watu wako related.
Vishka akapotea hivyo.
Juu kama ni watu wako related angekaa. Waanza sasa kuturushia moto. Lakini sasa yule kama alimuona tu alipotea. Unafaa mjue ni malaika. Hiyo mtu si kabisa kwa mdomo zenu.
Hapo nao umeongea.
Yeah.
Hiyo nayo, hiyo mimi nakusupport.
Hapo niko na point kabisa ile kali kabisa. Juu hapo hadi mimi mnafaa mjiulize. Kwa nini alimuona akapotea?
Akapotea. Alafu kitu ingine yenye mimi nanishangaza ni amepotea, alafu akaacha ripoti that, akakuja kwanza akatupatia ripoti that tumebakisha na siku 5 na ile sacrifice yetu imepunguzwa.
Tumebaki na siku 5 imepunguzwa.
Unaona? Kwa sababu ya imani yetu, unaona, na kujitolea kwetu mbele ya Mungu.
Na alisema watu wenye wakamili watakaombolewa.
Mbele ya Mungu.
Kwa nini alisema hivyo?
Na yeye anajua je hao watu pia wamefungwa.
Huyo ni malaika. Msema si malaika. Hakuna
Hapo ndio sasa
Hapo sasa ndio mimi naelewa.
shetani hawezi kaanisha na mtu wa Mungu na hawezi. Juu anamchoma.
Kweli.
Ile alimuona tu hivi akapoint hivi akapotea.
Akakimbia.
Alipotea juu aliona huyo atamchoma. Hakuna dhana shetani anaweza shinda Mungu nguvu.
Hiyo haiwezi.
Hiyo haiwezi.
ni venye ni kama Mungu alimtuma tu ndio tusiamini yeye ni malaika.
Atusaidie.
Lakini alikuwa malaika.
Alimtuma tu lakini mimi naamini. Na mtakubali mimi naamini. Ukifika mahali naamini. Hiyo naamini kabisa. Juu hiyo haiwezi kuwa ati huyu si yeye tu sasa. Kwa nini Mishka alipotea?
Unajua sasa venye, unajua kitu inafanya na leo naamini huyu ni moja. Unajua huyu saa zingine anakuanga na kiherehere. Lakini hii si yeye anaongea.
Enyewe.
Huu si wewe.
Sasa hadi sicheki, niko serious. Nakwambia ni kitu nasema niko inatoka tu kwa roho yangu. Nasema leo huyo ni yeye.
Au unaona aje?
Mpaka mimi naona hivyo. Unaona leo anaongea hata hana kiherehere kama anakuanga nayo.
Alafu akona point. Unapata? Hadi anasema ile kitu sisi tunafanya, sisi tunataka kukua kama wale watu wa nini, wale walidoubt Yesu. Unapata?
Alisema hadi Mungu akaonyesha mikono, si ni mimi.
Si ni mimi akina Peter.
Oneni, ni mimi.
Unaona?
Mnafaa muamini. Mnafaa kuwa na uamini kwa amini zenu. Hakuna zaidi mnaweza mkapanda kwa mlima mkiwa mna hiyo kuamini.
Ni wewe kweli unaongea?
Hatuna imani. Kweli.
Lazima mkuwe na imani.
Lazima tukuwe na hiyo imani ndio tupande ile mlima. Unapata?
Kama sasa hii ukose imani, hauwezi fanya kitu kwa nini yako, kwa future yako.
Ukweli.
Au huwezi kuwa na huwezi pata ukiwa na imani ati leo utapata, utapata. Ukisema ati leo msijui kama nitapata, sijui, hiyo si. Tuende kwa mdomo zenu.
Utapata na ukiweka imani unapata.
Utoe. Utapata. Ukisema leo nikitoka tu hapa Mungu nitapata. Uko na imani leo nitapata. Utapata imani.
Ukisema tu utapata, utapata. Lakini ukiona kama unasema sijui kama leo utapata, sijui hiyo si Treni kile nakufunga kwa
Ndio inakufunga. Sasa ambapo sisi tuache kusema si huu si huu
Si huyu si huyu.
Tuamini tu alikuwa malaika.
Amini. Amini. Na mtakubali venye nasema. Juu mtu asitoka tu hivyo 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 nini hivyo atoke tu kwa sema na mimi sikutana Mungu nini na atakombolewa, anajua aje kile na nini anafungwa. Ai,
Hapo ndo sasa alijua aje?
Hiyo ndio kitu hata mimi najaribu kufikiria.
Mimi sijai muona.
Alijua aje watu wamefungwa huko?
Na mtu wa shetani anakujanga akiwa amejifunga uso. Mungu alikuwa amejifunga uso ukamuona hivi.
Unaona yenyewe huyu. Unaona?
Ukweli.
Alafu kwanza kitu kingine ni mweupe. Anakaa ukimwangalia anaenda kukaa Mwethiopia, Mrwanda, mzungu, yani ieleweki.
Haueleweki.
Ama ndio maana tulikuwa tunashangaa ni malaika kweli.
Juu sura yake hauipati. Unaona?
Mimi nilikuuliza, sijaiona mweupe hivyo. Mweupe.
Kutoka kwa mguu.
Alafu Ile weupe pwa.
Alafu ana uchafu.
Weupe pwa.
Weupe pwa.
Ile pe, hiyo pepe hiyo pwa hiyo yote.
Ni weupe pepepe, pwa.
Mweupe smooth.
Yaani
Ana hata pimple, ana anything.
Ana Hii.
Lakini sasa wale unatamani. Wewe.
Yeah?
Huyo ni malaika.
Ah, sasa wewe
Huyo ni malaika. Sasa venye nataka kuuliza sasa tunaona malaika. Huyo ni malaika. Na huwezi kuguza kusema tu uweze eti Huyo ni malaika.
Sasa nani amesema anatamani malaika?
Venye unasema ati mweupe.
Malaika nao ni mrembo, hiyo sitakataa.
Aya, hadi ushasema malaika ni
Usikia, unasikia? Unasikia?
Sasa kama Mungu hao ndo wako mbinguni, au huko lazima hata
Hadi nikasema nikwambia hadi mimi nataka kwenda mbinguni.
Kama hiyo ndo mwili tunaenda kupewa huko. Safi hivyo.
Nataka mwili mweupe hivyo mimi.
Yaani mwili ukiguza hivi haukuarwi. Smooth. Safi.
Kwanza nywele uliona tu venye iko.
Ni yake.
Nani?
Mungu nipe tu.
Mimi sisikii kama niko sawa hapa. Nasikia tu niko na uoga uoga. Hebu tukaende nyumbani.
Ti uoga uoga.
Ati uoga tena.
Kwani uoga gani?
Mimi mko sawa?
Sisi tuko tu sawa.
Ndio.
Kwani mimi nasikia aje?
Unasikiaje?
Nasikia niko na uoga.
Pepo ya uoga tunatoa katika jina la Yesu.
Shindwe.
Pepo ya uoga tunatoa katika jina la Yesu.
Kuna uoga.
Nasikii kama niko sawa.
Uoga gani?
Kama niko na kizunguzungu.
Ama uko na shida. Unajua tunaweza kaa na maybe uko na shida.
Nyinyi mnasema mko sawa?
Sisi wewe uko unasikia vibaya.
Mimi niko fine.
Kwani nini
Nini sasa inakufanya?
Nasikia tu kichwa inafanya
Nini tena?
Ati tu
kichwa.
Sasa ni nini?
Nyinyi hamsikii kitu?
Wewe unasikia kitu?
Ai, mimi sisikii.
Mimi sisikii.
Sikia tu. Inafanya
Hebu mguse roho. Pole pole.
Niko sawa.
Usikii? Ni wewe usikii, mimi siko sawa.
Na uko sawa aje?
Siko sawa. Hebu turudi.
Hai? Tena kurudi.
Sasa turudi.
Ai.
Turudi tena.
Oh, hii tena. Uko tu poa. Nini tena sasa unaanzia?
Tulikuwa tu sawa.
Uoga ingine imenikujia tu sasa.
Uoga tena.
Uoga.
Ai.
Na nimekuwa tu sawa tu saa hii.
Si umekuwa tu sawa hapo.
Nimekuwa tu sawa.
Eh. Ai. Nini?
Wewe usianguke.
Nini?
Ni nini? Ah ah. Hebu kuja ukae hapa.
Hapa, hapa.
Tumekuwa tu sawa.
Hadi una nguvu.
Sikia mwili imechoka. Mwili imechoka.
Ai, ah ah. Mwili imechoka kwa nini? Tunakemea pepo ya uchovu sahi katika jina la Yesu.
Sasa hata ikuwa hivi, hata ikuwa hivi.
Tunakemea pepo ya uchovu.
Shindwe.
Kama kuna pepo inataka kuingia huyu mwanamke mahali hii, tunakemea hiyo pepo ya uoga.
Kichwa inafanya
Tunakemea hiyo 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 tunaikemea.
Tunaikemea katika jina la Yesu. Hakuna kitu itafanikia huyu mwanamke mahali hii.
In the mighty name of Jesus.
Kama kuna kitu shetani umeweka mahali hapa,
Unasikia aje?
Pinga katika jina la Yesu. Mungu, shukisha uwezo wako kwa huyu mwanadada.
Sikia ni kama sina nguvu. Hai tena.
Mungu, mwanadada aliamua na kufanyia kazi.
Ati?
Mungu, hatutaki kitu yoyote itafanyikia hapa.
Nasikia sina nguvu. Ati nguvu tena.
Mungu, mrudishie nguvu yake.
Hai.
Mrudishie nguvu yake katika jina la Yesu. Mungu, nakuomba wakati huu, huyu mwanadada akuwe sawa. Mungu, namwombea. Namwombea wakati huu.
Nakuombea Mungu in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. Receive healing.
Utakuwa sawa.
Receive healing in the mighty name of Jesus.
Sawa. In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Utakuwa sawa. Sawa.
Si tumekuwa tu hapa sawa.
Amini Mungu, sio kwa kuamini.
Roho yangu inakataa. Tutembeeni tukienda hivi.
Hai.
Roho inakataa.
Na si umekuwa tu sawa.
Hai, shida ni gani?
Roho inakataa.
Roho inakataa nini tena?
Hebu tuendeni hivi.
Kwani kumeenda tena tena ghafla bin vu? Hai.
Na si tumekuwa tu hapa tukiongea.
Tuko tu sawa. Sasa unasikiaje?
Mwili imechoka yani.
Hai.
Mwili inachoka aje?
Aje tena.
Twendeni, twendeni hivi, twendeni hivi. Sikii kama niko sawa.
Hadi sasa nimeanza kushtuka sasa najiuliza.
Hebu simama tuone.
Mtu ghafla tu vu.
Ni nini amefanya? Kichwa, nasikia kichwa ni nzito.
Au usianguke.
Sianguke. Nataka kusimama hivi. Tuendange tatu niende.
Ah ah.
Ah ah. Tulia, tulia, tulia.
Tulia.
Unasikiaje?
Ah, usianguke huko.
Hebu sema kile nafikiria, unafikiria aje?
Mungu shikilia huyu mwanadada. Mungu shikilia huyu mwanadada.
Mungu mkumbuke Mungu. Mlinde Mungu, Mungu.
Mrudishie nguvu yake saa hii.
Rudishie nguvu yake Baba. Sasa Mungu, Mungu mweza yote Baba.
Mrudishie nguvu yake saa hii. Mponyeshe hii kichwa katika jina la Yesu.
Mungu mweza yote Baba, mkumbuke tu Mungu.
Mungu Baba. Kama kuna shetani anajaribu kumshikilia mali, tunamkemea katika jina la Yesu.
Mungu. Tunamtoa in the mighty name of Jesus. Tunatoa hiyo shetani katika kemea in the mighty name of Jesus.
Huyo shetani anashika kichwa yako saa hii, tunamtoa katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu.
Ndio, ndio. Uko sawa?
Unasikiaje?
Si kama sasa kichwa nataka inarudi polepole.
Eh, utarudi in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Utarudi in the mighty name of Jesus.
Nasikia inarudi polepole.
Mm. Ai.
Kama
Hiyo unaona? Hey, hiyo unafanya.
hii ndio inafanya kichwa yako. Wewe hebu rudi nyuma.
Sasa sasa sasa.
Hebu nyamaza. Nini inaendelea?
Hebu tukaribie.
Nini inaendelea hapa? Ah, kujeni, kujeni cameraman tufuate. Hebu kuja hivi, kuja hivi, kuja hivi, kuja hivi. Hapana. Kuja hivi. Cameraman. Nini inaendelea hapa?
Hapa ndio maana sikuwa poa.
Hii kwa kama nimewasha.
Huu nifiche hapa nyuma yako.
Ona hii pepo inapotea potea.
Inapotea.
Ai. We cameraman, unaona vitu inafanyika hapa? Ai.
Hai, inapotea tena.
Wewe. Ah ah.
Aje.
Mimi simeshangaa.
Hai.
Cameraman, unaona kitu inaendelea hapa?
Hai. Kwani hai?
Hii ni kitu imenisumbua.
Niliwaambia. Niliwaambia huyu anaweza kuwa ni malaika. Si unaona anampotea?
Ai. Mbona hataki kumkaribia?
Anampotea. Eh.
Na wanasema nini?
Huyu ni malaika.
Usikaribie sana sana.
Eh, usikaribie.
Hii ni vita.
Kuja hivi cameraman.
Kama
Ama wako vita. Unajua sisi tunaweza kuwa hapa na hawa watu wako vita. We.
Wako vita. Sana hawa wako vita. Hawa wako vita.
Hawa ni vita. Eh?
Siwezi kupatia kitabu.
Sikia. Ah ah.
I need the book right now.
Siwezi kupatia kitabu.
Bring the book. I need it.
Hii kitabu ni yangu.
I said I need the book. I want the book right now.
Sean.
Msikaribie. Nasi tukaribie hapa.
Hii ni vita.
Cameraman usikaribie huko.
Yaani vita. Yaani vita.
Hii vita.
Hii tulikuwa fanya nani asikie vibaya.
Give me the book.
Haya, arudishe kitabu.
I can't give you the book.
I said I want the book right now.
Ai, we.
Potea.
Anataka kufanya nini?
Ama ndio kitu ulikuwa unasikia.
Ndio alikuwa nasikia hiyo sasa.
Zoom kabisa cameraman hivi. Tuone.
Wanasema nini?
Mimi sijui. Na wanasema ni
Usikaribie sauti.
Cameraman asiende hapo.
Hii ni vita.
Hii ni war.
Vita. This is a war. War. Hii unasikia ile ya kina nani? Hii ni vita.
Ama hii ndio ile unasikia kwa Bible. Shetani alienda mbele ya Mungu na wakaongea.
Ngai.
We.
I know you know who I am. Give me the book right
Kwani wewe ni nani?
Hii ndio kitu ilikuwa inasumbua pale.
You know who I am.
Debora.
Ati?
Wewe ni Debora.
Tuwe ni Debora.
Ati Debora.
Tena.
Deborah.
Sikupatie kitabu.
Haya.
You know who I am. That is why you are running. Give me the book right now.
Vita, vita. War, war.
Hapa kuna vita kali. Hii kitu ndio imenisumbua pale.
Hii ni vita. Unasikia?
Give me the book right now.
Wewe nataka ile kitabu.
Mwenye amekutuma mwambie sikupatie kitabu.
Kai.
Kujeni hivi, kujeni hivi cameraman.
Kuje.
Eti Debora.
Ati Deborah.
Where are you going?
Unaita Deborah.
Bring me that book right now.
Hii ni vita kali.
Unataka kitabu ufanyie nini?
I need it to save the people.
Hawa watu ni wangu, nimewafungia.
Hey,
Hakuna mtu amefungia.
They are not your people, they are God's people. I need the book right now to save them. Give me the book or you face the wrath of God.
Huyo God unasema alinituma hapa earth.
Earth is not your place.
Earth is my kingdom.
You are sent to hell.
I'm not giving you the book.
I need the book right now.
Hapa ni vita.
Go back to hell. Give me the book right now.
Maroho zinapigana.
I need it.
Ngai.
Chungeni.
Hizi ni maroho uganga.
Chungeni.
Hizi ni maroho zinapigana so. Chunga isikuingie. Hizi maroho.
Hizi ni maroho zishindwe katika jina la Yesu.
Lakini wewe hapa kuna nini?
Umesikia ameniita jina?
Amekuita.
Ama mimi nimesikia vitu zangu.
Amesema sorry.
Anakuita.
Yes.
Ai.
Hey, umeona hiyo vita? Alafu nani amepotea? Iya, cameraman, wacha kushtuka. Ama ametuona.
Sean.
Yes.
Sean.
Akweta.
Yes.
I know you know who I am right now. I am Deborah. Why are you doubting the Lord?
Hey, Deborah.
Deborah.
Oh, Bible. Haya, Deborah tena hivi. Hey, Deborah Bible. No, I know, I know him. I know, I know.
You know Deborah?
Yes, I know, I know, I know.
You know her?
Yes.
Deborah the judge. Is this you?
Nakuuliza Deborah. Is you? Deborah?
Unaona kitu alikuwa anasema? Tusikuwe na doubt.
Kweli.
Na mimi.
Uko na imani?
Yes.
All of you are doubting the Lord.
No.
Why are you doubting the Lord?
Me?
We are sorry.
We are sorry.
Me no.
We are sorry.
Me no.
God is going to punish you.
No, oh, no, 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 no.
Me no.
Please, please forgive us.
Me no. Me no.
Forgive us. Tell God to forgive us.
We will not do it again.
The Lord has already put his punishment on you.
I.
All
Oh, no, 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 please don't forgive us.
Sorry, sorry, sorry.
We didn't know.
Oh,
We didn't know what we are
We didn't know. No.
sorry.
doing.
Oh, please tell God to forgive us.
Please, forgive us.
Please, we didn't know.
Please forgive us.
Tell God to forgive us. We didn't know it's Deborah.
The punishment is all of you are supposed to raise money for the cow.
Yes.
The cow to be taken up to the mountain in 4 days.
Yes. Yes.
That is the punishment the Lord has given you for doubting him.
Guy.
All
We're sorry. We didn't know what
Know
We are sorry.
we are doing.
what we are
We didn't know, Lord. Please, please forgive us. Forgive everyone who doubted her. We didn't know it's Deborah.
We
We didn't know, Lord.
didn't know what we are doing.
We know.
We didn't know.
Ah, we didn't know.
God.
Please, sorry. Forgive us.
Tell God to forgive us.
Forgive us, please.
Tell God to forgive us.
The Lord will forgive you until you fulfill whatever he has said for you.
We will fulfill.
Oh, Lord God.
Oh, Jesus.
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 And God has sent us Deborah. Unajua Deborah, the judge.
Deborah, Bible.
And we did not know.
Hey!
We didn't know. That's why we were, hey, never doubt.
I told you.
Told us, by the way.
Mkuwa na imani, anaweza kuwa ni malaika. Ukweli.
Please tell God to forgive us.
You see that?
Tell God to forgive us.
Please, we didn't
We'll do what you want us to do. We'll do what God wants us to do.
I am reminding you, the people are suffering. You only have 4 days now. One day is gone. You need to go up to the mountain.
We are going.
Take the cow.
Yes.
We are going.
We are supposed to go to the mountain.
We are going.
So that we all, everyone who doubted her,
We are going.
We are supposed
to go Now you are going.
to the mountain. We must go. Na umesikia kitu anasema?
We must go. Yes.
Everyone who doubted her must stand with the sacrifice so that he must be forgiven.
Mimi sijabaki, mimi ndo mdau. Hiyo mtatoa sasa.
Sasa bwana, watu walikuwa wana Please tell God to forgive us.
Please.
Forgive her.
We are sorry. Oh, we are sorry.
Judgment has befallen on Vishka.
Yes.
He is running with the book that is needed to save the people up to the mountain.
That's why you are taking the wrong thing.
Take the cow up to the mountain. You only have 4 days left.
Yes. Hey. Umesikia ululu?
Oh.
My Jesus, my Jesus.
Sasa mbona tulikuwa
My Jesus, my Jesus.
Hey, Mungu tusaidie.
My Jesus, my Jesus.
We didn't know what to say.
Camera. Hey. Hey. Forgive us. Oh Lord, please forgive us.
The Lord, forgive us.
Oh Lord, please forgive us.
We didn't know what we are doing.
Ay, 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 ay. Sasa, what next? You have told us. What about the people who doubted you?
The people who doubted me as the messenger of the Lord will have to stand by the sacrifice that you are supposed to take up to the mountain.
Yes. Yes.
If not, you will all face the wrath of the Lord.
Why, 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 why,
Hey, Jesus, Jesus. Hey, hey.
why, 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 why? Ay, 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 ay. Ay. Sasa nani aliambia watu wa mdoubt jana?
Mungu, hakuna.
Sasa nani walisema watu wa mdoubt jana? Sasa hizi ni gani? Sasa wataenda kusuffer kitu tu wangekubali mara moja.
Haki.
Hai.
Ai, mbona hii kitu ni
Hey.
Sasa watu mbona walikuwa na doubt yake?
Kai. Why, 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 why?
You should begin your journey as soon as possible. You only have 4 days remaining, and you're not supposed to go with a public vehicle.
Yes. Yes.
Vishka has sent all his spirits onto the road on public vehicles.
Yes. Yes. Yes.
You should take an unknown private vehicle and go with it.
Yes. Mm-hmm.
The mountain location will not be revealed.
Yes.
We do not want the other spirits to know.
Yes. Mm.
You only have 5 days, remember.
Yes.
The one day is already gone. You only have 4 days remaining.
Yes. 4 days. Oh, oh.
Oh. You see, you see.
Sasa hatuwezi chukua public because Vishka ametuma watu wake. We need to have a private car that is unnumbered.
Hey,
No one knows that private car.
hey, yes.
Sasa private car tutatoa wapi? Tutafanya namna gani? Tutafanya namna gani?
Guys.
Sasa pia hawa watu walimdoubt. Nani aliwaambia wamdoubt? Sasa mna doubt? Ai! Please, usikasirike.
Sasa ona shida tumepata.
Sasa what will we do?
Hata nisha nyamaza ndio sasa tutafanya aje?
Mimi hata sina kitu ya kufanya.
Hata nishanyamaza, nitasema
Sasa nitasema nini?
Tumebaki na siku 4.
nini?
Nitasema nini? Siku ya kwanza imeisha.
Siku 4. Tunaona paprika.
Hey. Oh Lord. Hey. Jesus Christ.
Eh.
Oh Messiah. Hey. Why, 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 why? Sasa hakuna public, ni private. Mlima tunaambiwa enda na tuguide pale tunaenda kwa mlima. Sasa mbona watu walidoubt man? Ay. Why people of God, why are you doubting God?
Mimi siongee.
Why?
Hadi nashtuka sasa.
That's why most of people of God are suffering.
You see?
Mimi sasa sina kitu ya kusema.
That's why most of Christians are suffering.
Sema nini sasa?
Unaona Why? Why, people of God? Why? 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 Sasa sahi people are going to suffer because of doubt. They're becoming Thomas. Yani God anasend one of his people, one of his angels. Mtu alitumikia Mungu and then you are doubting.
You see?
Watu walikosea.
Many people doubted the Lord. Many people doubted the messenger of the Lord. All of you who doubted the messenger of the Lord will be punished and will have to do the sacrifice of 5555. You will have to stand by that sacrifice, or else you will face the wrath of the Lord.
Hey.
Sasa sikia. Sasa sikia. My Lord. My Lord.
There is only one person who stood by me, by my message and the message of the Lord, and had faith in it.
Yes. Yes.
And you know her. Her name is Jackie.
Hey, you know I like.
You're saying Jackie.
Jackie, the Lord has seen her faith and has heard her cries. And the Lord will grant her whatever she wants.
Hallelujah. Hallelujah.
For all you who doubted me, will live to see this as a testimony for Jackie. But you will still have to pay for whatever you did by doubting me. You will have to stand by the sacrifice, or else the wrath will befall you. You have 4 days.
Umesikia? Umesikia? Only one person who stood by her. Who belonged.
Her name is Jackie.
Jackie.
Her name is
Jackie.
Huyo tu ndio hapo.
Huyo tu ndio haku doubt. Guy.
Hadi mimi unakumbuka nikikwambia msidoubt? Unakumbuka nikikwambia msidoubt? Unakumbuka? Mpaka mkinisikiza sasa. Unasema nakuwa na mdomo sana, mdomo nakuwa na mdomo lakini
Lakini saa zingine unakwanga na mdomo, lakini saa zingine nataka kusikize.
Eh. Mnataka mnisikize kidogo. Sasa unaona? Consequences sasa itanini? Okay.
I am giving you only today.
Today.
You go home, prepare yourself for the journey tomorrow. The journey will begin tomorrow to the mountain.
Tomorrow.
Kesho.
Tomorrow we are going to the journey. Go home right now and prepare yourselves. The Lord has spoken.
Hata sina say. I have no say.
We have nothing.
I have no say. Oh Lord. Eh. Umesikia?
So tutoe sahi
We go home, prepare ourselves, and start the journey
sasa Today.
Today. Okay.
Anyway, it's okay. Let's go.
Sean. Sean. Sean.
Oh Lord.
We don't have nothing to say. Tutasema nini sasa? Tuende tujiprepare.
Sean, tulia, tulia, tunaenda, tunaenda, tulia.
Sijali, tulia.
Today.
Ay, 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 Jehovah Lord. Oh.